بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله: باب استحباب التبشير والتهنئة بالخير. Ni majlis ya tatu katika mwendelezo wa mlango huu kwenye kitabu hiki Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Ni mlango wa 95 na leo tunataraji kuhitimisha mlango huu, kwani zilizosalia ni hadithi mbili pekee. Babu istihbabi tabshiri, mlango unaozungumzia kupendeza kubashiriana, watahniyati bil khair, na kupongezana kwa mambo mazuri. Tunaanza na hadithi ya 709 au na 8, yani au na 10 fi baadhi alkutub. Qala an Abi Huraira, hadithi hii tutatumia utaratibu ule ule, tunasoma na tunasherehesha hapo hapo. Qala an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema kunna qu'udan hawla rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumekaa tukimzunguka bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa ma'ana Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma fi nafar, na katika lile kundi tuliokuwa na mtume alayhi salatu wassalam alikuwa pamoja nasi Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma. Faqama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min baini adhhurina faabtaa alaina, bwana mtume alayhi salatu wassalam akasimama mbele yetu kama vile akajitenga nasi. Faabtaa alaina, akachelewa kurudi kwetu, alitoka kidogo lakini akachelewa kurudi. Wa khashina an yuqtata dunana wa fazi'na faqumna, tukachelea mtume alayhi salatu wassalam asije akatekwa, tukapata faza, tukasimama kwa faza. Qala fakuntu awwala man fazi', mimi nikawa wa kwanza kupata ile taharuki na faza na kuondoka kumtafuta mtume alayhi salatu wassalam. Qala fakharajtu abtaghi rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nami nikatoka namtafuta mtume alayhi salatu wassalam. Qala hatta ataitu haitan lilansari libani Najjar, mpaka nikaifika katika bustani moja la maansar la kabila la Banu Najjar. Banu Najjar ni katika makabila ya Khazraj, yani Najjar ibn Thalaba ukoo wake ndo anaitwa Banu Najjar, na huyu ni katika maansar. Kwa hiyo anasema nikaenda mpaka nikafika kwenye bustani, na hait ni bustani ambayo imezungushiwa fence. Qala fadurtu bihi hal ajidu lahu baban, nikalizunguka lile bustani au ile fence ya bustani nione je nitakuta mlango. Falam ajid, sikupata mlango. Qala fa idha rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'itin min batni kharija, yani min bi'rin kharijahu. Qala warrabi'u aljadwal as-saghir. Fa idha rabi'un yadkhulu, nikaona kama vile kijimtaro cha maji Yadkhulu fi jawfi haitin, mtaro huo unapita unaingia chini ya lile bustani, chini ya ukuta. Min bi'rin kharijihi au kharijahu, kutoka kwenye kisima kilichopo nje ya hiyo bustani. Kulikuwa kama na njia ya maji inapita chini ya huo ukuta kuingia kwenye bustani. Qala fahtafaztu, nikajibanabana mpaka nikapita kupitia hiyo sehemu inayopita maji kuibukia ndani ya bustani alilokuwemo Mtume labda alayhi salatu wassalam. Qala fadakhaltu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikaingia na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa humo. Faqala Abu Huraira, akasema la, ni Abu Huraira. Qultu na'am ya Rasul Allah, nikasema ndiyo ewe Mtume wa Allah. Qala ma sha'nuk, akamuuliza Abu Huraira, he, kulikoni? Faqultu, anasema Abu Huraira, nikasema kunta baina adhhurina faqumta faabtata alaina, ulikuwa umekaa nasi ukasimama kwa ajili ya kufanya jambo fulani, tukaona umechelewa kurudi. Fakhashina an tuqtata dunana fafazi'na fakuntu awwala man fazi'a faataitu hadha alha'it fahtafaztu kama yahtafizu ath'alabu. Kwa hiyo tulipopata ile presha na taharuki, mimi nikawa wa kwanza kusimama mpaka nikafika kwenye hii bustani, nikajibanabana nikapitia kwenye njia ya maji, kwenye mtaro huu unaopita maji, kana vile anavyojibana mbweha. Wa haulai nnasu warai, na kuna watu nyuma yangu wananifuata katika ile taharuki ya watu kukutafuta. Kuna wengine wanakuja njia hii hii niliyokuja mimi. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ya Aba Huraira, akamuita tena, ewe Abu Huraira. Qala wa a'tani na alayhi, na akanipa viatu vyake nimshikie au nimbebee. Faqal, kisha akaniambia, idhhab bina alayya hataini, nenda na viatu vyangu hivi viwili. Faman laqita min warai hadha alhait yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu, yoyote utakayekutana naye nje ya fensi ya hii bustani anashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ana yaqini na hilo kwenye moyo wake, fabashirhu biljanna, mpe bishara ya pepo. Taban Mtume alayhi salatu wasalam alimpa Abu Huraira viatu vyake, maana Abu Huraira alikwenda kusimama nje ya fence ya lile bustani. Kwa hiyo alibeba viatu vya Mtume alayhi salatu wasalam kama anavyosema wanachuoni, ili anayemuona Abu Huraira ajue kwamba kweli Abu Huraira akakutana na Mtume. Alama nini? Ni viatu vya Mtume. Maana dhahir ni kwamba viatu hivyo masahaba walikuwa wanavijua. Kwa hiyo wakati anatoa bishara kwa kila Muislamu atakayefika pale, ili watu wasipate mashaka kwamba Abu Huraira akatengeneza hii bishara, atakuwa na alama kwamba nimekutana na Mtume akanambia haya maneno na alama viatu vyake hivi hapa ninavyo. Qala wa dhakara alhaditha bitulihi, akaitaja hadithi kwa urefu wake, bi maana haijaishia hapa, lakini nukta ya ushahidi hapa ni ile bishara aliyoitoa Mtume alayhi salatu wassalam kumpa Abu Huraira kwamba kila utakayekutana naye yashhadu an la ilaha illa Allah mustayqinan biha qalbuhu fabashshirhu biljanna. Hii ilikuwa ni bishara aliyotumwa Abu Huraira aitoe kwa kila Muislamu atakayekutana naye. Yani ni bishara ambayo inawahusu Waislamu wote wakati ule. Ndio maana wakasema baadhi ya wanachuoni akiwemo Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, masahaba wote wamebashiriwa pepo kwa Qur'ani na Sunna. Miongoni mwa aya alizozitumia, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Qala Allah ta'ala wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Al-husna maana yake al-janna. Hawafanani waliojitolea kabla ya hijra au kabla ya kufunguliwa kwa mji wa Makka wakapambana, na wale waliojitolea baada ya hiyo fathu Makka.
Hafanani haya makundi mawili katika ubora. Ulaika a'dhamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Allah akasema wa kullan, na wote hawa, wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi pepo. Kwa hiyo akasema Ibn Hazm, hii ni dalili kwamba masahaba wote mubashiruna bil janna. Taban wakati Abu Huraira amesimama, wa kwanza kuja alikuwa ni Umar ibn al-Khattab, akampa hiyo bishara, sababu anajua Umar ibn al-Khattab yashhadu an la ilaha illa Allah, na akamwambia Mtume kaniambia kila nitakayekutana naye hapa na anashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, nimbashirie pepo. Umar ibn al-Khattab alimsukuma mpaka akaanguka kwa kishindo yani. Ndiye Mtume akakwambia hivyo, akanambia, akamwambia, akanambia kakwambia twende. Akamshika matai mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Ya Rasulullah, akaingia ndani yani ya bustani. Ya Rasulullah, huyu kasema 1 2 3. Kweli unimwambia au maneno yake tu? Manake Umar ibn al-Khattab kwa kuthibitisha alikuwa mashallah. Yani akipata habari ambayo ana mashaka nayo, alafu aambiwe kasema Mtume, lazima athibitishe kwa namna nyingine kuwa Mtume kasema. Ndio maana siku moja akiwa nyumbani kwake kuna mtu alikuja kuhodisha mara tatu. Ngongongo. Ya kwanza hiyo. Hodi mfano ya pili. Wenyewe mara tatu kimya. Ile bwana akageuza anarudi. Wakati anarudi Umar ibn al-Khattab akafungua mlango akamwona anarudi. Wewe unaenda wapi? Si ulikuwa unagonga mlango? Akamwambia naondoka. Kwa nini unaondoka? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam amesema alistidhanu thalathan fa in udhina wa illa farji, au kama qala. Mtume akatuelekeza kwamba hodi ni mara tatu, ukiidhinishwa ingia, wa illa rudi. Kwa hiyo nimegonga mara tatu sijapata jibu, narudi. Akamwambia maneno ya Mtume hayo kweli? Wakati huo Umar ibn al-Khattab haijui hii hadithi. Akamwambia ndiyo. Akamwambia wallahi latuqimanna alayhi albayina, sikuachi mpaka uniletee ushahidi. Sijawahi sikia maneno kwamba hodi mara tatu tu. Akamwambia sawa. Na baina aliyokuwa anayekusudia kwamba kuna mtu mwingine hii hadithi anayejua au yako. Wakaongozana mpaka sehemu ambayo masahaba walikuwa wamekaa. Umar akamwambia jamani, huyu kaja kwangu kahodisha mara tatu sijamfungulia, akageuza. Nikamuuliza akasema Mtume kasema 1 2 3 4 5. Kweli Mtume kayasema haya? Lile kundi la masahaba wakamsimamisha mdogo wao, mdogo zaidi pale. Wakamwambia Mtume kasema, na huyu pia kaisikia hiyo hadithi, hebu isome. Naye akaisoma ile hadithi kwamba alistidhanu mara tatu, ukiidhinishwa wa illa rudi ulikotoka. Kwa hiyo kwenye hili, baada ya kumtia kishindo Abu Huraira na misukumo, akaingia naye ndani kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ya Rasulullah, nimekutana na Abu Huraira akanambia 1 2 3, eti umemtuma ambashirie kila mu'min pepo. Kweli umefanya hivi ya Rasulullah? Bwana Mtume akamwambia naam. Umar ibn al-Khattab akamshauri Mtume, ya Rasulullah, nakushauri kama utaridhia hii bishara baki nayo, maana nahisi kuna wengine wakipokea hii bishara inawezekana ikawa sababu ya kuzembea kwenye baadhi ya matendo. Basi bwana Mtume akapokea ushauri wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Lile jukumu aliopewa Abu Huraira la kuwabashiria watu ikawa limefika ukomo hapo, lakini shahid tayari bishara ilishatoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kwamba kila utakayekutana naye nje ya huu ukuta anashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mbashirie pepo. Hii bishara ipo, japo kilichozuiwa ni kuendelea kuitangaza, ndicho kilichozuiwa kwa wakati ule. Wanasema ahlul ilmi, miongoni mwa faida adhima katika hadithi hii, bishara adhima li ahli tauhid. Yani hadithi hii ina bishara kubwa sana kwa Waislamu wale ambao wanayo la ilaha illa Allah, wa anna man mata wa huwa yashhadu an la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi falahu aljanna, na kwamba yoyote atakayekufa anashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hiyo ndiyo itikadi yake katika moyo wake, huyu pepo inamhusu, huyu pepo inamhusu. Na naam, hivi ndivyo alivyotuahidi na alivyobainisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote atakayeshuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah, na Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah, na ni roho itokayo kwake, na ni neno alilolipeleka kwa Bi Maryam, na akashuhudia kwamba pepo ni haki ipo na watu wataingizwa huko kwa mema walioyafanya, na moto ni haki bimaana upo na wapo watakaoadhibiwa humo. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, atakayeamini haya adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, wa fi ba'd ar-riwaya wa in asabahu ma asabahu. Allah atamuingiza mtu huyo peponi hata kama atakuwa na yoyote aliyoyafanya katika hii dunia, madamu hayajabatilisha tauhidi yake. Katika riwaya nyingine, hata kama atasibiwa kabla ya kuingia peponi na mambo yatakayomsibu, bimaana mwenye la ilaha illa Allah hata ile daraja chini akafa nayo hiyo bila ya kuibatilisha, matarajio ataingia peponi hata kama hataanzia huko, lakini iko siku ataingia peponi. Bimaana wapo baadhi ya Waislamu yaum alqiyama, kabla ya kuingia peponi wataanza na motoni, wanaenda kupigwa msasa. Kuna madhambi Allah ataamua kwamba kwa haya lazima kidogo wakababuliwe fi nari jahannam, na kwao kule kuadhibiwa inaonekana ndio kutakaswa au kutahirishwa. Na taban kukaa katika moto hata sekunde moja shughuli, nasallallahu salama. Motoni hata sio sekunde tu, ukichovywa kama unavyochovya tonge ya ugali kwenye mchuzi ile umetoa. Yani mtu akitumbukizwa vile katika moto, hata kama aliishi kwa raha sana hapa duniani, anazisahau raha zote. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, yuta bi an'ami ahli dunya yawm alqiyama fayusbaghu fi an-nari sabgha thumma yuqalu lahu hal ra'aita na'iman qat, hal marra bika na'imun qat, yaqulu la. Ataletwa kafiri ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri katika hii dunia, hajui dhiki nini, tabu nini katika hii dunia. Ataletwa siku ya kiyama achovwe katika moto, fayusbaghu fi nari sabgha, atatiwa kwenye moto mara moja tu, pap, kutiwa na kutolewa. Alafu ataulizwa, unakumbuka ulishawahi kuishi maisha ya starehe? Anasema sikumbuki. Miaka yote duniani ameshasahau kwa moto uliomchoma kwenye muda mdogo sana. Kwa hiyo moto habari yake si mchezo. Kadhalika aljanna, hadithi hiyo hiyo akasema Mtume alayhi salatu wasalam, siku ya kiyama ataletwa mu'min ambaye aliishi maisha ya dhiki sana hapa duniani, hakuna rangi ya tabu ambayo hajaiona katika hii dunia. Atatumbukizwa naye katika moto, fayusbaghu fil jannati sabgha, atatumbukizwa kidogo katika pepo, afwan sio moto. Huyu mu'min atatumbukizwa kidogo, anakwenda kuonjeshwa kidogo, alafu anatolewa. Alafu ataulizwa, ulishawahi kuishi katika kipindi cha matatizo? Atasema sikumbuki. Ule mparazo tu wa pepo unamsahaulisha tabu zote katika dunia. Kwa hiyo ukiambiwa kuna moto kwamba muumini ataingia hata kidogo, yani sio kitu cha kizembe. Ala, kumbe mimi nikiwa na tauhidi tu hata nikiwa muovu vipi, mwisho wa siku nitatolewa motoni niingizwe peponi. Sio kirahisi hivyo. Naudhu billahi minan nar. Ashahid ni kwamba wapo waumini ambao au waislamu watakaoanzia fi nari jahannam, Allah wasafishe kutokana na madhambi walioyafanya. Alafu litakuja tangazo, akhriju minan nar, mtoweni motoni, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, yoyote ambaye katika moyo wake kuna chembe hata ndogo ya iman, mtoweni huyo. Kwa hiyo watatolewa. Kipindi hicho sasa watabaki wale makafiri wenyewe. Sasa hawa Waislamu hawa walioanza na jahannam wakishatolewa katika moto wamebabuka kweli kweli, ungua ungua, watapelekwa kwenye mto.
Mto wa uhai unaitwa Nahrul Haya. Wanaenda kuoga pale kwenye ule mto kama kutoa zile athari za Jahannam, alafu wanatoka fresh, wanaingizwa peponi. Wakiingizwa kule wana AKA yao wanaitwa Jahannamiyuna huko ndani ya pepo, eh? Jahannamiyuna, yani watu wa Jahannam, Jahannam hivi. Yani bimaana wameanzia katika Jahannam kabla ya kuingia katika janna. Na wao wakishaingia katika janna, mashallah, yani zile neema siku ya kwanza tu wanasahau zile tabu, lakini tabu zipo katika moto. Lakini kwa rahma za Allah azza wa jalla hakuna atakayeanza na pepo alafu aje amalizie na moto. Hayupo huyo. Lakini watakaoanza na moto Waislamu wapo ambao baadaye watapelekwa peponi. Lakini ukianza kwenye pepo umeanza vizuri. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wataanzia huko, eh? Kujipinda muhimu sana hiyo. Rahma za Allah zipo, lakini tufanye sababu za kupata rahma za Allah azza wa jalla. Qala wa an ibn Shumasata, hadithi ya mwisho fil bab. Wa an ibn Shumasata, na inasimuliwa kutoka kwa Ibn Shumasa ambaye ni Abdurrahman Ibn Shumasa al-Mahri. Qala hadarna Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqati al-maut. Tulihudhuria pale alipo Amr ibn al-As, tulikuwepo pale alipokuwepo Amr ibn al-As wa huwa fi siyaqati al-maut, akiwa katika hali ya kutokwa na roho, anapambana na kifo. Fabaka tawilan, akalia kipindi kirefu. Wahawala wajhahu ila aljidar, kisha akageuza uso wake upande wa ukuta. Faja'ala ibnuhu yaqul, mwanawe akawa anasema, mwanawe yani Abdullah anaitwa Abdullah ibn Abdurrahman ibn Shumasa. Faja'ala ibnuhu yaqul, mtoto wake akawa anasema kumwambia babie, ya abatah, e baba yangu, ama basharaka Rasulullah bikadha, ana basharaka Rasulullah bikadha. Baba, mbona unaonekana una huzuni kama vile hujawahi kufanya wema? Akawa anamkumbusha hivyo, kumbuki mtume aliwahi kukubashiria kheri fulani, aliwahi kukubashiria jambo fulani katika mambo mazuri, kama vile anamkumbusha wema wake ili amfariji kidogo mzee. Maki mzee anaonekana alikuwa katika huzuni sana wakati huo, ndio anapambana na kifo. Qala fa aqbala dhiwajhihi, akageuka tena huku waliko hawa watu waliohudhuria pale kwa Amr ibn al-As kina Ibn Shumasa. Taban huyu mtoto wake ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, si Abdullah ibn Abdurrahman, ni mtoto Amr ibn al-As ambaye alikuwa anamkumbusha baba yake hizo bishara za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo mtoto ni Abdullah, mtoto wa nani? Wa Amr ibn al-As. Fa aqbala dhiwajhihi, akatugeukia kwa uso wake. Faqala, akasema, nani anayesema? Amr ibn al-As. Inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hakika kitu bora tunachotakiwa kukiandaa tukutane na Allah tukiwa nacho ni hizi shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, yani iman sahihi. Qala inni qad kuntu ala atbaqin thalath, lakini mimi nikijitathmini nimepitia hali tatu. Inni kuntu ala atbaqin thalath, ay ala ahwalin thalath, nimepitia hali tatu. Akawaelezea hali ya kwanza. Hali ya kwanza, laqad ra'aytuni wama ahadun ashadda bughdan li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam minni, nilipitia kipindi ilikuwa hakuna mtu ambaye anamchukia mtume alayhi salatu wasalam kushinda mimi. Wala ahabba ilayya min an akuna qad istamkantu minhu faqataltu, na hapakuwa na kitu ninachokipenda wakati huo nilichokuwa nakitamani zaidi ya kumtia mikononi mtume na kumuua wakati huo kabla sijaslimu. Qala falau muttu ala tilka alhal lakuntu min ahli an-nar, lao ningelikufa katika hali hiyo la shaka ningekuwa katika watu wa motoni. Niliwahi kupita hicho kipindi, nilikuwa namchukia sana mtume alayhi salatu wassalam. Hali ya pili, Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, lakini baada ya Allah kunipa nuru ya Uislamu katika moyo wangu, ataitu nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimjia mtume alayhi salatu wassalam, faqultu, nikamwambia ubsut yaminak fala ubayi'ak, ninyoshee mkono wako ili nikupe bai'a, ahadi ya utiifu. Qala fabasata yaminahu faqabattu yadi, bwana mtume akanyosha mkono, lakini mimi niliomba anyoshe mkono, mimi nikakunja mkono wangu, sijanyosha kumpa bai'a. Faqala malaka ya Amr, bwana mtume akastaajabu, una nini Amr, mbona umerudisha mkono nyuma? Faqultu aradtu an ashtarit, kabla hukupa bai'a ya Uislam na utiifu nilitaka nikupe sharti nione utalikubali au la. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, tashtaritu madha, unataka kunipa sharti gani tena? Qultu, anasema Amr ibn al-As, nikasema an tughfara li au an yughfara li, sharti nisamehewe madhambi yangu yaliyopita, naslimu, lakini sharti langu ili nislimu nihakikishie kwamba nitasamehewa madhambi yaliyopita. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, ama alimta anna al-islam yahdimu ma kana qabla, hivi hujajua tu ewe Amr kwamba Uislamu unavunja mabaya yote yaliyofanywa kabla ya mtu kuslimu, automatic. Ukislimu kwa ajili ya Allah, Allah anaporomosha madhambi yako yote. Wa anna alhijrata tahdimu ma kana qablaha, na kwamba hijra, anayefanya hijra kwa ajili ya Allah, hijra nayo inakwenda kubomoa machafu yaliyofanywa kabla ya hijra. Wa anna alhajja yahdimu ma kana qabla, na ibada ya hija kadhalika inakwenda kufuta na kuporomosha na kuvunja madhambi yaliyofanywa kabla ya hija. Maana yake haihitaji hata nikupe au nikubalie hilo sharti, lenyewe lipo tu kwamba ukislimu Allah anakusamehe madhambi yako. Qala wama kana ahadun, baada ya kipindi hicho cha kuslimu, wama kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wala ajalla fi aini minhu, hapakuwa na mtu ambaye nilikuwa nampenda kushinda mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuslimu, wala hapakuwa na mtu ambaye namheshimu katika macho yangu zaidi ya mtume alayhi salatu wassalam. Wama kuntu utiqu an namla aini minhu ijlalan lahu, na nilikuwa siwezi kumjaza mtume katika macho yangu jinsi ninavyomheshimu, haiba aliyokuwa nayo katika moyo wangu siwezi kumtazama nikamkodolea macho. Walau suiltu an asifahu ma ataqtu, na lau ningelitakiwa nitoe wasifu wa mtume nisingeweza. Yani mtume nilikuwa nampenda na alikuwa na haiba kiasi ya kwamba siwezi kumtazama hivi nikammaliza, alayhi salatu wassalam. Na taban baadhi ya watu wana haiba hiyo, yani akizungumza na wewe huwezi kumtazama hivi, sio kwamba unamwogopa, unampenda, unamheshimu, lakini haiba alionayo jicho lako halina nguvu ya kumkagua mwanzo mwisho. Qal lianni lam akun amla'u aini minhu, siwezi kumsifia lao nitahitajika nifanye hivyo kwa sababu sikuwa namjaza katika macho yangu. Qala walau muttu ala tilka alhal, na lau ningelikufa katika hali hiyo, la rajautu an nakuna min ahli aljanna, ningelitaraji kuwa katika watu wa peponi, lakini ikanipitia hali ya tatu. Qala thumma wulina ashiya ma adri ma hali fiha, kisha tukapewa utawala kwenye baadhi ya vitu, sijui hali yangu itakuwaje kwenye hili. Taban Amr ibn al-As alikuwa mtawala katika mji wa Misri, yani alikuwa mtawala kipindi kirefu. Kwa hiyo anasema baadaye tukapewa utawala kwenye baadhi ya vitu. Sasa utawala na changamoto zake sijui itakuwaje. Fa idha ana mutu, ina maana ndio kipindi hicho cha mwisho mwisho, ndio hali ya tatu, ndio inamfanya aliye kilio kikubwa kwamba nilipewa majukumu ya kuusimamia umma, sijui niwatendea haki au vipi, hili linalifanya nilie. Fa idha ana mutu, kwa hiyo jamani nikifa, fala tashabanni naihatun wala nar, asiwepo katika wale wanaonsindikiza kwenda kuzika mwanamke anayepiga mayowe, wala msidhedhi moto. Fa idha dafantumuni, mtakaponizika, fashunnu alayya turabu shannan, nimwagieni mchanga polepole. Thumma aqimu hawla qabri qadra ma tunharu jazurun, kisha baada ya kunifukia Bakini pale kwenye kaburi langu kwa kiasi cha muda wa kumchinja ngamia na kumaliza. Wayuksamu lahmuha, na kiasi cha muda wa kugawanywa nyama ya ngamia. Hatta astanisa bikum, mpaka nijiliwaze nanyi. Wa andhura ma uraji'u bihi rusula rabbi, na nione kitu gani nitawajibu mitume wa Allah watakaotumwa katika kaburi langu kuja kunihoji na kuja kuniuliza. Taban alichokusudia Amr ibn al-As baada ya watu kumzika wamwombee dua na istighfar, na ndivyo alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ilikuwa baada ya watu kumaliza kuzika, anawaambia istaghfiru li akhikum was'alu lahu thabat fa innahu al'ana yus'alu, muombeeni maghfira ndugu yenu na muombeeni thabat, kwani hakika hivi sasa huyo mliyemzika anaulizwa. Kwa hiyo akawakumbusha hilo, kama ambavyo akawakumbusha maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam kwamba haifai mwanamke kupiga mayowe kwenye msiba wala kusindikiza jeneza na moto. Ashahid min hadha alhadith ni bishara ambazo alibashiriwa Amr ibn al-As na alikumbushwa na mwanawe Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba wewe unahuzunika, unalia, hukumbuki Mtume aliwahi kukubashiria moja, aliwahi kukubashiria mbili, aliwahi kukubashiria tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam kumbashiria au kuwabashiria Waislamu mambo mazuri. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida, mu'min yani hatakiwi kujiaminisha mpaka akawa haiogopi adhabu ya Allah, awe mwema atakavyokuwa. Yani usijiamini kwamba mimi kwa matendo niliyofanya mimi peponi tu. Unatakiwa uitarajie pepo, lakini vile vile uwe una hofu na moto. Kwa hiyo mu'min anatakiwa akusanye baina al-khawfi warraja, kati ya kuogopa adhabu ya Allah na kutaraji rahma za Allah azza wa jalla. Na atakayekufa katika hali hii, Bwana Mtume anasema anaingia peponi. Atakayekufa na hali hii kama hali aliyokuwa nayo Amr ibn al-As alayhi salatu wassalam, aliwahi kwenda kumtembelea kijana mmoja katika hali ya maradhi, akamwambia kaifa tajiduka, unajisikiaje yani? Akamwambia naogopa adhabu ya Allah, lakini pia nataraji rahma za Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, ma yajtamiani fi qalbi abdin, haya mawili hayakutani katika mja au moyo wa mja, hasa katika hali kama hii, isipokuwa Allah atampa anachokitaraji na atamkinga anachokihofia. Bimaana atamkinga na adhabu ya moto, atamuingiza fil janna birahmatihi wa fadlihi. Kwa hiyo mu'min yanbaghi an yajma baina al-khawfi warraja, asiwe na matarajio tu kwa mema aliyoyafanya kwamba mimi hapa piga ua garagaza peponi tu, kuna moto pia. Anatakiwa aendelee kuihofia hiyo adhabu ya Allah azza wa jalla. Wa hakadha yanbaghi an yakuna almu'min. Allah anasema ndani ya Qur'ani akiwasifia waja wema, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Aidan katika faida zilizopo kwenye hadithi hii, ithbatu fitnati alqabri wa suali almalakain wa istihbabu almukthi ba'da alqabri wa du'a lilmayyit. Hadithi inathibitisha kwamba kaburini kuna adhabu na kuna maswali ya malaika wawili. Kadhalika mashru'iyatu ad-du'a ba'da ad-dafni, yani sunna ya kumwombea maiti dua, maghfira na thabat baada ya kumaliza kuzika. Kadhalika katika hadithi kuna karahiyatu istishabi an-nar lilmayit illa an tad'u ilaiha haja, inachukiza kusindikiza jeneza na moto isipokuwa panapokuwa na haja. Yani usiku mfano tutahitajia kuwasha taa ili tuione njia vizuri, lakini utamaduni uliokuwepo kwa baadhi ya watu wakati huo ndio maana pakatoka makemeo. Hata mchana watu wanaenda kuzika, wana mwenje, wamewasha moto, labda wale waliopita mbele ndio wamewasha moto hivi wanasindikiza. Kwa hiyo Mtume alikataza hilo, na masahaba katika wasia wao wengine pia walikuwa wanalikumbusha hilo kama alivyofanya Amru ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu. Hii ndio hadithi ya mwisho fil bab, nasi leo tukomee hapa. Kesho insha Allah taala tutauanza mlango Wa 96. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.